Wamepata goli kabisa, goli ambalo ni halali, lakini refari ameshindwa kuamua kama ni goli. Maana yake Yanga kabeba dhahiri, hizi alama tatu zilikuwa goli halali kabisa, wamenyimwa hawa FAR Rabat kutoka pale nchini Morocco.
Kwa hiyo lile goli ni halali.
Alafu pia ukiangalia maamuzi mengi ambayo alikuwa anafanya refari, alikuwa na favor Yanga Afrika, maana yake refari amepokelewa vizuri. Tunashukuru kwamba refari kapokelewa vizuri na viongozi wa Yanga na leo amepata alama tatu, lakini kimsingi ni kwamba michezo hii itakuja kwa kosti huko mbeleni, kwa sababu haiwasaidii chochote. Waache mpira uchezwe, mpira watu washinde kwa haki. Hivi leo hii mechi kama hii hapa unaweza kusema kwamba Yanga kashinda? Yanga ameshinda kwa papatu papatu. Ushindi wa mchongo huu. Unaona refari pale kabisa, kuna mchezaji ameotea, kuna sehemu ya kuotea, refari hapulizi. Hawa jamaa wakiwa na eneo sahihi, refari anapuliza ambalo ni offside. Unaona vizuri? Goli lao walilopata ni goli clear, goli kabisa, goli la wazi, lakini refari amelikataa. Mpaka benchi la ufundi la FAR Rabat linamwambia refari, bwana kaangalia VAR. Bahati mbaya hii group stage haina VAR. Ingekuwa na VAR maana yake ile ilikuwa ni goli clear. Refari mkauzi kabisa, amekaza macho kabisa, anaamuru ni goli. Goli haramu kabisa ambalo amelikataa goli la FAR Rabat. Unaona vizuri? Kwa maana yake Yanga leo walikuwa ni timu ya kawaida na wamekutana timu ya kawaida, au sio? Walipaswa leo kutoa draw au jamaa kushinda, lakini kwa sababu refari hakuwa sehemu ya mchezo ndio maana wanapata alama tatu. Unaona vizuri?
Dokta, ni kama Young Africans nao wameshakuwa wakubwa sasa kimataifa.
Ukubwa wao ni kucheza na marefari, yani viongozi wameanza kutempa na marefari. Unaona vizuri? Ndio maana refari, unaona hapa refari leo alikuwa mkali sana kwa wachezaji wa FAR Rabat. Anawafokea, maana yake anawafanyia psychological torturing. Anawatoa mchezoni. Wewe refari umekuwa sehemu ya kufokea wachezaji kweli? Refari unawafokea wachezaji wa FAR Rabat. Unawafokeaje sasa refari? Maana yake refari wa mchongo kazi yake kufokea wachezaji ili awatoe kwa mchezoni. Mwisho wa siku wameshinda kutimiza majukumu yao. Unaona vizuri? Hii mechi irudiwe, hii mechi. Sio hii mechi irudiwe.
Walifanyiwa kule South Africa na Mamelodi.
Mechi rudiwe hapa hapa.
Nasema hii mechi irudiwe.
Pengine kuna namna wamelipiza.
Sio mechi halali kabisa ambayo Yanga inapaswa kushinda.
Dokta, ukiangalia performance ya Young Africans unamuona anatoboa.
Yanga hawezi atoboa ndio wapi? Akaibisha taifa. Kundi lake ni jepesi, niliwaambia Yanga ndio timu pekee ambayo imepangwa kwenye kundi jepesi kuliko timu yote hapa Tanzania. Yeye ndio kidogo anakaa nafuu na kaufadhali. Lakini pamoja na panga kundi jepesi, lakini hawezi kutoboa. Nyie si mmeona Dube na golikipa anakosa goli ambayo hata mke wangu mimi anafunga. Lile goli kimpa mke wangu wallahi nakwambia, wallahi haki ya Mungu anafunga mke wangu. Lakini yeye mwenyewe kakosa, yuko peke yake. Anakosa. Unaona vizuri?
Dr. Mo, kama da Young Africans dakika 45 tu za kwanza wamefanikiwa kutengeneza nafasi tano za wazi, si ndio? Eh? Na ukiangalia overall performance ya dakika 90, da Young Africans wametengeneza nafasi nyingi kuliko AS FAR Rabat. Huoni huu ushindi walistahili da Young Africans?
Hawakustahili kushinda kwa sababu okay, nafasi wametengeneza tano, wamefunga goli ngapi?
Hawajafunga goli kwenye kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili imetengenezwa nafasi, wameshinda.
Wametengeneza nafasi tano white, lakini wamefunga magoli mangapi?
Wameshinda goli moja.
Goli moja ambalo FAR Rabat kalipata, refari kakataa.
Ushindi wa goli moja ni pointi 3, ni ushindi.
Lakini refari alikuwa sehemu ya mchezo, ndio maana FAR Rabat kafungwa. Umeelewa? Sio tatizo kutengeneza nafasi nyingi. Timu bora ni ile ambayo inatengeneza nafasi nyingi na kuzitumia hizo nafasi kuziconvert kwenda kwenye magoli. Ulitarajia uniambie Yanga ametengeneza nafasi tano ameshinda mabao matano, au katengeneza nafasi tano kashinda bao nne. Wewe ametengeneza nafasi nyingi kafunga bao moja, maana yake alikuwa amezidiwa. Unaelewa vizuri? Yanga ni timu ya kawaida. Kwenye CAF Champions League haina nafasi ya kusogea mbele. Mimi nawaambieni, nawaahidi nyote hapa waandishi wa habari, Yanga Afrika akitoboa kwenye kundi, njooni mchukue milioni moja moja kila mmoja.
Ya ukweli hayo.
Naahidi Yanga akitoboa kwenye ile group, njooni mchukue milioni moja moja kila mtu. Yaani kila mmoja afuate milioni moja moja. Hana uwezo kutoboa.
Wanasema pointi 3 za awali, yani mechi ya kwanza Young Africans wamefanikiwa kuchukua pointi 3. Ukiangalia msimu jana Young Africans walikosa pointi 3 ndo ambayo iliwafelisha kwenda robo finali, lakini msimu huu wamechukua pointi 3 za awali.
Kuna game alishinda nyumbani, husijui. Si alishinda game za nyumbani.
Mechi ya kwanza ndo inawapa confidence, tayari wameshashinda.
Mechi ya kwanza alifungwa na Hilal Omdurman, lakini mechi mbili za nyumbani zilizobakia alishinda.
Ndio.
Uongo? Yanga alishindwa kwenda robo finali msimu uliopita kwa sababu alikuwa na kiwango duni kwenye CAF Champions League. Alikuwa ni Yanga ya kawaida, wachezaji wake ni wa kawaida.
Na hizi ni mbwembwe tu, ni mvua za rasharasha. Yanga hana pa kwenda, aende wapi akaibishe taifa?
Dokta,
Hana pa kwenda. Je, mnataka kulazimisha? Haendi kokote. Hata
Tunaweza kusema Young Africans wamewafundisha jinsi ya kucheza New Amaan Complex Zanzibar kwa kuwa mlishindwa kuondoka na kombe pale uwanja wa New Amaan.
sisi hapa kati sisi ndio wa kwanza kucheza kimataifa bana tukashinda. Tumecheza Senegal tukashinda bao moja, kuona? Hukuona?
Walishafunga goli 6 pale dhidi ya CBE ya Ethiopia.
Unazungumzia Sinza Star changamka CBE, afu na wewe naye bwana. Kuwa serious. Zungumzia timu zinazofahamika duniani. Unazungumzia CBE Ethiopia, hata Sinza Star ina unafuu. Unaona vizuri?
Dokta, ni kweli kile kinachosemwa Young Africans hivi sasa mpe Pacome afu mengine muachie Mungu kimeonekana leo?
Pacome nimemwona ni mchezaji wa daraja la kawaida. Na nitamshauri Mohamed Dewji Mo amchukue Pacome ili awe ni substitution ya Jean Charles Ahoua. Yaani Jean Charles Ahoua atakuwa anaanza msimu ujao, Pacome akishika viatu pale kwenye benchi dakika 70 atakuwa anaingia.
Watakupiga sasa dokta.
Kwa hiyo nitaongea na Mohamed Dewji Mo, rais wa klabu ya Simba, aweze kumsajili Pacome awe mbadala, awe msaidizi wa Jean Charles Ahoua kwenye eneo namba 10. Ni mchezaji ambaye nimeona akikutana na mwalimu kama Dimitri Pantev, mmoja wa walimu bora sana barani Afrika, anaweza kumtengeneza akawa mchezaji bora zaidi hapa alipo.
Mohamed, Da Young Africans tayari wameshatangulia mguu mmoja, wana point 3.
Yeah.
Wewe kesho timu yako inacheza naye inafungua mechi ya kwanza kwenye hatua ya makundi.
Ndio.
Unaizungumziaje mechi ya kesho?
Kesho tumejiandaa vizuri na Wanasimba wajae kwa wingi Benjamin Mkapa wakiwa wamenunua jezi original, jezi mpya za Jayrutty ambazo ni hizi hapa. Jezi mpya ndio hii hapa. Chapa Jayrutty, waje kwa wingi pale Benjamin Mkapa tukawafunge wa Angola bao 3 za kutosha. Kesho ndio kuna mpira. Yaani leo ilikuwa ni championship, yani ligi daraja la kwanza. Kesho ndio Champions League inaanza kwa Tanzania kesho. Benjamin Mkapa, kesho tukutane pale Benjamin Mkapa, muone mpira wa mwalimu Dimitri Pantev. Waone watu wanaofunga kihalali, muone watu ambao ni wakomavu kwenye CAF Champions League. Mara 7 mtawalia tunacheza group stage ya CAF Champions League. Unaelewa? Simba Sports Club tukitafuta tiketi ya kufuzu kwa mara 8 mfululizo kwenye robo finali ya CAF. Kesho muje muone mpira wa Dimitri Pantev. Kesho muje muone Selemani Mwalimu Gomez. Unaelewa vizuri? Kesho mje mtizame mchezaji Jonathan Sowah, Black Lion. Kesho ndio kuna mpira. Sio mpira wa leo papatu papatu, refari sehemu yao akashinda. Kesho mje muone ambako watu washinda kihalali. Bini ni haki bini haki kesho. Umeelewa?
Simba hii ya kuungaunga wanayosema dokta.
Ya kuungaunga kivipi? Na wakati mpaka dakika hii nimefuzu group stage unbeaten, lakini pia naongoza michezo yangu mitatu ya NBC Premier League sijafungwa.
Hii Simba ambayo imefika group stage haijashinda kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Babu, hayo ni matokeo, lakini uwanja wa Wezi nashinda. Nimempiga 3 Eswatini, Nsingizini pale Eswatini, lakini nimemfunga Gaborone kule kwao kwenye uwanja wake nyumbani. Unaona vizuri?
Yes.
Sisi ndio tunajua kucheza Benjamin Mkapa, ndio maana watoto wadogo wote wamekimbia Zanzibar, wamemwachia baba mwenye nyumba, mwenye funguo zake. Mtoto hawezi kukaa chumba cha watu wazima.
Dokta, hatujamzungumzia Prince Dube.
Prince Dube, Yanga wambuze, wamtoe kwa mkopo wampeleke EFFC. Na kama sio EF au atupatie Sinza Star, tutamwajiri aweze kutusaidia kwa Ndondo Cup ya Shaffih Dauda msimu ujao. Sinza Star anatusaidia.
Pengine goli la leo alofunga ni muhimu sana, ambalo limewapa alama 3 Young Africans.
Goli gani? Ah, kuna goli pale kaka. Mchezaji yeye na goli kipa anakosa. Goli ambapo hata usigero wangu mimi nyumbani anafunga ile goli. Prince Dube si miongoni mwa washambuliaji ambao sio ni washambuliaji wa kawaida, hawang'ati, ni washambuliaji ambao hawana kipya. Na niwaambie tu kwa za Cuba ambazo nimezipata msimu ujao Yanga anamtoa lisha dogo, Yanga anamtoa kwa mkopo. Wanataka kumpeleka hii timu iliyopanda daraja tujani TRA United ndio nampeleka Prince Mpumelelo Dube.
Tiala au.
Dokta, na swali hapo. Una Pacome Zouzoua, una Girumugisha. Unaenda na nani binafsi?
Girumugisha. Wewe hujamuona Girumugisha jana anasumbua dunia. Anasumbua kijiji. Mchezaji ambaye ni inverted orthodox wing, mchezaji ambaye anaweza kutumia eneo la kushoto, flank ya kushoto na kulia, ku anticipate dribbling speed with anticipation kuna maeneo ya wide. Huyo ndio Girumugisha. Angalia jana ambavyo kuna analambisha nyasi watu. Alafu mfanisha Pacome. Pacome anaingia mara 100 kwa Girumugisha.
Kawaburuza lakini.